Habari, karibuni sana. Leo tutakwenda kuretouch dawa ya Sofnfree hatua kwa hatua. Hatua namba 1 ambayo tutaanza nayo, tutaanza kwa kupaka bezi kichwa kizima. Na bezi yetu leo sisi tumetumia mafuta ya Vaseline ndio ambayo tutakwenda kupaka kichwa kizima. Hakikisha unapaka kwenye ngozi, utakata mistari na kupaka kwenye ngozi kichwa kizima. Alafu ndio utaendelea na process namba 2 ya kuweka dawa yako. Kumbuka dawa ambayo tunaweka ni dawa ya Sofnfree. Hakikisha unapoweka dawa yako unaweka kwenye ile nywele ambayo imeota, na pia usifikishe kwenye ngozi kama sisi ambavyo tunafanya hapa kwenye video yetu. Tutakwenda kuapply sehemu ambayo dawa nywele yako imeota, lakini hakikisha usifikishe dawa yako kwenye ngozi, unaanzia pale nywele ilikoanzia kuota. Utafanya hivyo kichwa kizima. Unaona jinsi ambavyo sisi tunafanya. Weka dawa yako kwa kufuata kanuni hizo ambazo tunazisema hapo, kichwa kizima. Then ukishamaliza tutakwenda kusubiri kwa dakika 10 ili dawa yetu ikolee vizuri. Baada ya dakika 10 tutakwenda kwenye zoezi la kuchanganya kwa dakika 5. Hakikisha umechanganya nywele zote kwa kuzisaidia dawa yako ikolee vizuri kwa dakika 5 tu. Tumeacha dakika 10 kusubiri dawa yetu ikolee, na baada ya hapo tutatumia dakika 5 tu kuchanganya. Baada ya hapo tutakwenda kuziosha nywele zetu kwa kutumia neutralizing shampoo ambayo kutoka katika kampuni ya Sofnfree pia. Itakwenda kusaidia kukata dawa yetu kwenye nywele. Unaona jinsi ambavyo tunachanganya. Utachanganya vizuri kwa dakika 5. Baada ya hapo tutatumia shampoo yetu kama tulivyosema, na shampoo ambayo tunatumia hapo ni shampoo ya Sofnfree Neutralizing Shampoo. Utakwenda kuosha vizuri mpaka kuhakikisha dawa yako imetoka. Ukishamaliza tutakwenda kutumia sasa hiyo leave-in conditioner yetu ambayo tutakwenda kuapply kwenye nywele zake sasa. Unaona jinsi ambavyo tunaweka, tutakwenda kuapply leave-in conditioner. Then sisi tulitumia njia ya kuweka rollers, tutaweka rollers. Baada ya hapo tumeweka kwenye dryer, na hapo ni baada ya nywele yake kukauka, utapaka mafuta kwenye ngozi na pia tutaweka hair food kwenye nywele yake. Baada ya kumaliza tutakwenda sasa kuona muonekano wa mwisho nywele yetu jinsi ilivyokuwa. Na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza. Kumbuka dawa ambayo tumeretouch hapo ni dawa Sofnfree. Kwa karibuni sana kutumia dawa yetu, ni nzuri sana, itakwenda kukupa matokeo mazuri kabisa. Kama unavyoona nywele ya mrembo wetu jinsi ambavyo imependeza, ina muonekano mzuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo inapendeza. Nywele imenyooka vizuri, imekolea vizuri. Kwa karibuni sana kutumia dawa Sofnfree. Bye bye.